Ameunganishwa na familia yake baada ya habari kuhusiana na kuteseka kwake kusambaa mitandaoni. Elsy Metha anadaiwa kusafiri ughaibuni katika azma yake ya kuwatafutia wanawe. Hata hivyo, hali haikuenda alivyotarajia, jambo ambalo lilimpelekea kujaribu kujitoa uhai mara mbili. Zainab Mohamed na taarifa hiyo.
Majira ya mchana siku ya Ijumaa, Elsy Metha aliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ambapo aliunganishwa na familia yake baada ya kupitia mateso ughaibuni. Elsy, kama Wakenya wengine ambao wanaendelea kusafiri kwa ajili ya kutafuta ajira, alienda nchini Saudi Arabia katika azma ya kutafutia watoto wake maisha mazuri.
Nilienda Saudi Arabia 2022 April the 10, nilichukuliwa na mdosi anaitwa Alwa na Majet, na tumekaa na wao mzuri, ila tu wakati niliona maroho yanapigana ya Ukristo Katoliki na wa Muhammad, ikabidi mimi nijitoeshe,
Hata hivyo, ndoto yake iligeuka karaha baada yake kuwa na ugomvi na mwajiri wake.
nikaacha kila kitu kwa nyumba yao nikaenda. Lakini walipoleta ofisi kuna wenye walifanya ujanja, sababu huko nikana kwamba tunakaa the same kila mtu sawa, wakaenda wakajifanya ndio mimi, wakapewa simu yangu ikapotea na kamzigo kangu kamepotea kakiwa na nguo.
Akiwa ni mwenye kukata tamaa, Elsy alijaribu mara mbili kujitoa uhai. Habari za yale aliyokuwa anayapitia ikisambaa mtandaoni, jambo lililopelekea serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi kuingilia kati.
Vile tulianza kufuatilia hii mambo, tukaweza kuongea na serikali ya Saudi Arabia ndio iweze kumrelease, iweze kumleta, na siku ya leo ni siku ya furaha sana, sababu at least tumeona msichana wetu amerudi, hata kama amekuwa na tushida pale na pale, sababu mali tulikuwa ako tuliambiwa alikuwa na shida mingi sana, mpaka at one point akaenda kwenye maji na karibu maji imuue pale, akakimbishwa kwenye hospitali. Tukaweza at least kumrescue kutoka kule, tukamleta nyumbani.
Kisa cha Elsy ni sawia na vile vya Wakenya wengi wanaoendelea kusafiri katika mataifa ya Uarabuni kutafuta riziki. Lakini je, mateso haya yatapungua serikali ya Rais Ruto inapoweka mikakati ya kutafutia Wakenya ajira? Zainab Mohamed, TV47.
Na wafanyabiashara